Karibu bosi wangu hapa, ungependa kitu gani?
Nifungie hizi henga hizi 15.
Hizi? Sawa. 15
Mbili za kwako.
Za kwangu? Asante sana. Na bahati leo.
Na madodoki
Mangapi?
haya weka tu yote.
Aya, tunaenda kujisugua bosi wangu au una ukurutu?
Amna mambo ya usafi kwanza, alafu unajua kumuungisha mwanamke mrembo kama wewe kuna tia pia na nili nguvu ya kutafuta pesa nyingi. Na hizi hapa ngoja nikuachie, hizi za kwako.
Hizi.
Si ndio?
Asante sana. Asante bosi wangu.
Tusipowaungisha ninyi warembo, tutamuungisha nani?
Unafahamu?
Kwa hiyo hii jumlisha na ile mizigo kule juma shilingi ngapi? Nataka nilipie.
Na inakuwa 610,000.
Sasa nitakuwa kama sijakuungisha. Ongezea na haya hapa.
Nachoka baba yenu Clemence
Yote
Nakuwa shilingi ngapi?
Mwandambo hasa.
Yote haya.
inakuwa 710,000.
7.
Lakini haya mbona ni mengi sana bosi wangu. Utaenda kuyatumia wapi?
Haya. Mwenyewe sijui hata nayatumia wapi. Mimi nafanya tu kukufurahisha wewe.
Oh, wow. Asante.
Mbona mengi tu, hata hapa mengi tu siyatumii. Mtoto mzuri bwana wewe. Nimekutumia 800,000, inayobaki ni kwa ajili yako wewe mtoto mzuri.
Wow, asante sana bosi wangu. Yaani ningepata watu 10 kama wewe.
Thank you sir.
Nashukuru sana.
Safi sana.
Sasa usafiri, ngoja nimwite mume wangu.
Sasa nayabebaje haya?
Ana kilikuu.
Naam.
Daddy, mume wangu.
Nani?
Chibaba, njoo, njoo chibaba, njoo.
Yes.
Njoo chibabangu. Tumepata mteja doni leo.
Wewe una mume?
Mume wangu huyu hapa. Usafiri yani ni bure.
Wa ndoa kabisa.
Chibaba, mteja wetu hapa ana mizigo mingine ipo kule.
Oh, naam naam.
Haya yote haya ametungisha.
Mke wangu, madodoki leo yametoka.
Yote, yote.
Oh, Mungu mkubwa.
Yamekaa muda mrefu.
Haya madodoki bwana, anahisi takriban mwaka wa pili sasa hayajatoka. Imekuwa kama nani njema. Kwa kingine umevyochukua, wewe unatakiwa kilikuu tatu. Kwa mizigo yako hiyo ni kilikuu tatu.
Ngoja. Ngoja ni kwanza hivi kurudisha hela kwa lipa namba haiwezekani.
Akurudisha, unataka ulipie vingine?
Haiwezekani.
Ah, mke wangu.
Amenipa na tip, amenipa na tip mume wangu.
No boss, nami naomba tip please.
Wewe mkaza bwana na wewe na mimi.
Ah, no, no.
Hebu wewe haya mimi nayatumia wapi bana? Mimi kwanza nilikuwa najua kwanza yuko single bwana, kweli kabisa brother.
Ah, sijakuelewa yani kiaje, sijaelewa.
Hapana, mimi huyu mume wangu.
Ngoja nikufungie bana, nilikuwa busy, mtanisamehe kidogo mkaa.
Haina shida baby.
Una nyota sana.
Wewe mume mkaza bwana, hebu rudisha hela yangu bwana. Mimi kateni laki bwana, mnirudishie na nili, mnirudishie 700,000.
Kwa nini?
Sijakuelewa. Yote ishalipiwa, hamna shida. Tunashughulikia logistic ni sisi, usafiri inafika mpaka nyumbani kwako. Unaishi wapi?
Na Mimi bwana nilikuwa najua na huyo hapa ndo duka lake bwana. Sasa mtu
Ah,
Sio la kwangu na mume
kaolewa, mimi ni mtoto.
la kwake ni mwili huo mmoja na tuna watoto watatu.
wangu.
Watoto watatu, mmoja huyu ni ameweza kujitunza.
Usinione hivi. Yaani
Huyu nimemwona, kumbuka ilikuwa ni 90 na ngapi na tisa.
Achana na hayo bwana.
99 tunampoteza nani Mwalimu Nyerere, tunamchukua huyu, sema kidogo ni mtu wa mazoezi.
yeah.
Basi mfungie haraka haraka nimpige mtu wa kilikuu.
Nifungiwa nayapeleka wapi?
Kilikuwa wapigie wote watatu wapangane.
Hivi
Wewe.
Ana mizigo mingi kabisa.
Athumani unamwamini?
Ni free delivery.
Maana huyu ni mteja wangu mzuri. Wow.
Yani madustbin ute sana, ana madodoki sio na ukurutu.
Madustbin. Naisha kwako una uchafu mwingi. Thank you sana, thank you.
Twende tunashukuru sana bosi.
Thank you. Na tutakupatia pale certificate ya kukushukuru. Tujue kupata mteja kama wewe.
Tangulia tu pale nje.
Hivi utakuwa ni Msukuma eh? Maana nimeona rangi umezingatia nyekundu nyekundu.
Alafu tuna tai kama hizi au tukuongezee tatu.
Tunazo eh. Tai ngapi?
My lord, I wonder.
Nasho ni mpenzi wa vitu. Tai ngapi?
Nirudisheni bwana hela yangu.